Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tumetoka Kenya, ni Wakenya kutoka Mombasa, wengine wametoka Nairobi. Tumekuja Saudia 2019 kwa sababu ya kutafuta mambo na ajira za kazi kutokana na ugumu wa maisha.
Yangu haifanyi.
Lakini la kusikitisha ni kwa kuwa wakati tukija huku visa zetu zilikuwa za ziara na hatukujua mwanzoni. Baada ya kumaliza process, maajenti wetu ambao walikuwa wametusimamia wametuambia mwisho wakati mtu unaenda kwa ninio kwa gari kujitayarisha na safari, kwa kuwa visa ni za visiting, kwa sababu ya kuwa eti Kenya ilikuwa wamefunga, sasa visa zimekuwa ni za visiting. Sasa tulipokuja huku walikuwa wametupa namba za simu hao maagent, kila mtu amepewa namba ya simu ya mama mmoja, huku mtu akiwa na matatizo yake anampigia huyo mama, ndio atakuwa na mwenye kutusuluhishia matatizo. Lakini sasa huyu mama amekuwa yani tuseme amepata advantage wakati watu wamepata matatizo huku, anamtoa mtu kwa kafili, anamuuza kwa kafili mwingine.
Anawarudisha hapa, anaweka kwa shughuli zake.
Ukienda huko wajikaze, tumejikaza mpaka tushamaliza muda, bado miezi miwili muda uishe, anakuita anakuambia njoo haraka, maanake amewambia huku ambako tumefanya kazi wasitutolee vitambulisho vya huku, yeye ndio atakuwa responsible.
Miaka 2.
Tulipokuja hapa kwake anatuambia tufanye kazi miezi miwili kwa sababu ya tiketi ya ndege. Halafu sasa hivi imekuwa ngumu sisi kusafiri, na yeye huwa anasema yeye si sponsor wetu, hakuna vile anaweza tusaidia. Saa hii anatuuza kazi za masaa kila siku, sisi tunamletea 200 na 200, yaani kwa mwezi mtu mmoja anamtilia karibu 8,000 na hatujali.
8,000.
Mtu akiwa mgonjwa hajali, wengine wanatandikwa.
Tukiumwa hakuna treatment,
Mtu akisema anasikia vibaya, anasema watu hawakuja kukaa hapa, mtu ni kufanya kazi masaa 24.
sio hoteli hii, sio.
Anapigwa hadi karibia kufa.
Watu wanatandikwa hapa na kazi, mtu unaenda masaa 7, masaa 8, hata kama ni saa 2 za usiku anatoa mtu kazi, kurudi ni alfajiri, asubuhi tena uamkie kazi, na hataki kujua kama umechoka wala hujachoka. Anasema mtu tumekuja kufanya kazi.
In short ni ile harassment system.
Tumekubali sisi, tumemaliza muda, hatukurandaranda, hatukufanya uharibifu wowote. Tumejikaza huko tulikokuwa na kazi za Saudi. Kama mtu anajua ni kazi ngumu sana, muda wetu wa kusafiri umefika. Sasa tunajaribu, tumeenda paka kwa embassy ya Kenya, hatujapata msaada wowote. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, our president Uhuru,
Tusaidie.
Yeyote ambaye anashughulika na Ministry of Labor, ofisi zozote ambazo zinaangalia wafanyakazi either in Kenya ama Saudi Arabia.
tusaidieni turudi nyumbani. Kila mwenye kupata hii clip, tafadhali medias, tufanyieni, yani tusaidieni tu turudi nyumbani. Twateseka, tuna benefit huyu mtu na hatuna faida yoyote kwake. Yeye ndo anapata pesa zaidi, sisi ambao tunafanya kazi. Na ukimaliza, la kusikitisha ni kuwa umefanya kazi umemaliza siku 30, unaambiwa uko na x x x pengine siku 10 mbele, yani mwezi mmoja wafanya mwezi mmoja na nusu kwa mshahara wa mwezi mmoja.
Ndio
Hizo siku zingine zote hizo hazihesabiwi. Tunaumia, wengine wamefura miguu, wengine wanaumwa na migongo, wengine wa sasa hivi wako kazini, tuko wengi.
Wengine wako kazini sasa hivi. Sisi ndio tumebahatika kupatikana hapa.
Wewe ajenti wangu Abdul Karimu ambaye uko hapo Bakarani, tafadhali
Bakarani, stage ya Omo.
Fatia.
stage ya Omo,
Na sisi wawili ajenti wetu ni Fatia.
Fatia alikuwa Fatia ndiye alituondoa Kenya.
Awadhi,
Awa,
Awadhi anasema tupigwe twende kazi.
Na Fatia ukimwambia matatizo yetu
tafadhali,
Anasema tutoroke.
wasema tukimbie.
Sasa hizi tunatorokea wapi na hii corona? Hata tunajipeleka deportation yenyewe watu wakubaliki.
Hakuna vile
Tunasaidika aje?
tafadhali tusaidieni. Embassy wamesema hawashughuliki, wanashughulikia wenye wamekuja kwa contract.
Sio wenye wamekuja kwa visit.
Hatujafanya makosa yoyote sisi, ni kazi tumefanya, muda umeisha, ni tusafiri. Na huyu tulioko kwake anasema yeye hayuko responsible kwa mtu yoyote,
Na mwenye tuko kwake naye anajiita Maha na jina jengine anajiita Umu Umar.
Na anatuharas. Anasema ni ofisi, lakini ofisi yake hii haijui mtu mgonjwa, haijui ofu, haijui nini. Tafadhalini, tafadhalini tunaomba serikali yetu ya Kenya, tusaidieni turudi nyumbani.
tusaidie mzee.
Hatujakwaza mtu sisi huku, tumefanya na tushamaliza muda wetu, ni kusafiri ndio imeshindikana kwa sababu ya vitambulisho vya huku hatuna.
Na hawashughuliki na hawatashughulika na sasa tuendelea msimu wa Ramadhani, na wengine hapa ni Waislamu, hata swala lenyewe ukianza kuswali anakwambia kuwa hukuja kuswali huku, mtu umekuja kufanya kazi.
Hekalu.
Jamani, tunaomba, tunawaomba kila mwenye kupata hii clip, tafadhali serikali yetu, medias, ifikie kila mtu.
Ifikie serikali.
Uhuru, please, our president,
Magavana wetu.
Twakuomba Mzee Uhuru, tusaidie.
tusaidie turudi nyumbani. Zungumza na hiyo embassy watusaidie, tuna matatizo sana.
Wanawake wote wa Kenya walioko Saudi Arabia wana matatizo sana sana.
Haya, asanteni.
Ah, okay.
Hivi kwa shingo so that I cannot scream.
Neighbors and friends ndio wameniweka. I have nothing to do. Natoka kwa nyumba nang'ara na kuna mahali naenda. Natembea tu kwa barabara nikilia. Unaangalia ni house rent. And.
Ukiongea matako, ongea sahi. Ongea sahi. Bro, sikia, sikia bro, sikia.